Kikao cha maseneta wa muungano wa NASA hii leo kimemtimua seneta wa Kakamega Cleophas Malala kama naibu kiongozi wa walio wachache katika bunge la seneti na kumkabidhi wadhifa huo seneta wa Kilifi Stewart Madzayo wa chama cha ODM.
Cheki cheki bro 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 bro.
Uamuzi huo ulifanyika kwenye kikao kilichoongozwa na kinara walio wachache bungeni James Orengo katika majengo ya bunge.
We have had a meeting this morning of the NASA coalition. The invitations went out through the office of the whip.
Ingawa Orengo alidinda kuzungumzia swala hilo, zaidi ya maseneta 18 waliafiki kumng'atua Malala uongozini.
I would urge you that by the end of the morning, we will give you a further briefing on that question because before the process is done and completed, it'd be premature for me to announce what we discuss in relation to the question of leadership within the coalition.
Maseneta wa vyama vya Ford Kenya, Wiper na ANC ambavyo vimo katika muungano wa NASA hawakuhudhuria kikao hicho. Malala ameshutumiwa kwa kukosa nidhamu kwenye tukio lililoshuhudiwa katika uchaguzi mdogo wa Matungu hivi majuzi. Chama cha ODM kinadai kwamba Malala aliwakosea heshima wanachama wa ODM alipokuwa akipigia debe Peter Nabulindo ambaye aliibuka mshindi. Chama chake cha ANC kimekashifu vikali hatua ya ODM kumng'atua Malala kama naibu kiongozi wa walio wachache, huku akiahidi kuwalipiza kisasi. ANC vilevile inasema kuwa Malala aliteuliwa na NASA kama kiongozi kwa sababu alistahili na pia kutimiza makubaliano na muungano wa NASA. Kinara wa ANC Musalia Mudavadi kupitia mtandao wake wa Twitter amekashifu tukio hilo. Musalia amesema kwamba ODM imetimua Malala kwa sababu alipigia debe mwaniaji wa kiti cha ANC katika uchaguzi wa Matungu. Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula vilevile hakuridhishwa na hatua hiyo, akidai kuwa imetokana na ushindi wa chama cha ANC katika uchaguzi mdogo wa Matungu. Si mara ya kwanza kwa Malala kujipata pabaya. Mnamo mwezi Juni mwaka 2020, chama cha ANC kilitaka kumng'atua kama seneta kwa madai ya kukosa nidhamu chamani. Uamuzi wa leo hujashangaza wengi, ikizingatiwa kwamba umoja wa muungano wa NASA unayumbayumba, haswa ikizingatiwa kwamba hivi sasa chama cha ANC kinapania kuunda muungano na vyama vingine bila ODM. Jina la Madzayo linatarajiwa kufikishwa kwa spika wa seneti Kenneth Lusaka ili kutangazwa rasmi. Angela Cheror, K24, saa moja.